Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu mpaka tumefika siku ya leo, na tunashukuru mchezo uliopita tumepata point, japo ulikuwa mchezo mgumu, na tunaamini hata mchezo huu wa kesho nao utakuwa mgumu kwa sababu sasa hivi ligi inaenda mwishoni, kwa hiyo hakuna mchezo rahisi. Kwa hiyo majeruhi wetu nafikiri bado wapo, yupo mmoja ambaye kaanza taratibu baada ya kutoa nyuzi, lakini nafikiria wale wote ambao walikuwepo wanaendelea vizuri na tumetrain siku mbili hizi vizuri, na nafikiri wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Sawa, kapteni, tueleze moment kwanza ya mechi iliyopita kuipa alama tatu timu yako, lakini pia kuelekea mchezo ujao, psychology ipoje kwa wachezaji ambao pia wameendelea kurecover kwenye timu?
Nashukuru Mungu kwa mchezo uliopita tumeweza kupata matokeo mazuri na nadhani kwamba imetuongezea morali na pia ningependa tu kusema kwa wachezaji wetu kila mtu yupo tayari kuelekea mchezo wetu wa kesho, na tunashukuru Mungu kadri siku zinavyozidi kwenda wale wenzetu ambao walipata madhara makubwa kiasi nao wanazidi kuendelea vizuri, na kama mwalimu alivyosema hapa wanazidi kurudi mmoja mmoja, kwa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia tunatambua mchezo wa kesho utakuwa mgumu tena, ila yote kwa yote tu tunaomba mashabiki na wapenzi wa Dodoma Jiji wajitokeze kwa wingi, kwa sababu wao ndio nguzo yetu sisi ya ushindi. Kwa tunaomba tu wajitokeze tena kwenye mchezo wetu wa kesho, wajitokeze kwa wingi, waje tena watusupport kama juzi, ili tuweze kupata matokeo na tuweze kukaa kwenye nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi.
Kama nilivyosema hapa, ameongezeka mmoja jana Disan, na yeye alianza tu kujog na alicheza kidogo. Nafikiri ndio huyo aliongezeka. Ngeleka amerudi, lakini bado yeye mishono yake bado ilikuwa ndio jana ndio alimtoa nyuzi. Kwa hiyo nafikiri hao wawili ndio kidogo wamerejea.
Labda hii inaathiri kwa kiasi gani mipango ambayo unakuwa umeipanga kuelekea mchezo husika?
Inaathiri kwa sababu tunawamisi tu wachezaji wetu, kwa sababu mwalimu wachezaji wakiwa wengi na wao unakuwa machaguo yako makubwa. Lakini yote kwa yote tunawaombea tu wapone, wakae vizuri ili waje waimarishe nguvu katika mechi zijazo.
Kwa nafasi ambayo timu ya Dodoma Jiji ipo, inatoa picha gani katika kuelekea mchezo wa kesho?
Nafasi tuliopo sasa hivi timu zote kuanzia timu ya sita mpaka ya mwisho hakuna timu ambayo iko salama. Kwa hiyo na michezo inakuwa migumu, kwa mfano mchezo uliopita, kwa sababu sisi tunahitaji ushindi. Kwa hiyo ufanye ufanyavyo lazima umfunge mpinzani ili upate pointi tatu. Sasa utamfunga vipi mpinzani? Umfunge mpinzani ina maana umshambulie. Na unapomshambulia inatakiwa umuout number yeye ili uweze kupata goli. Unaona? Sasa ukikaa nyuma naye utakuwa umemfaidisha mgeni ambaye kaja. Sasa na mchezo wa mpira uko hivyo. Utakaposhambulia sana ina maana lazima upeleke watu wengi mbele. Kwa hiyo akikushtukiza kama alivyotushtukiza yeye, akipata goli moja mechi inakuwa nayo nini? Ngumu. Sasa kama haupo vizuri kujipanga uweze kusawazisha na kupata la ushindi, hapo sasa ndio kazi inapokuwa. Lakini yote kwa yote nawashukuru vijana wangu. Pamoja tulifungwa goli moja wakatulia, wakafanya kile ambacho tumewaelekeza na tukapata ushindi bila matatizo.
Swali la ziada?
La ziada, miongoni mwa timu zenye ushawishi katika ligi ya NBC Tanzania Bara Dodoma Jiji. Kuelekea mchezo wa kesho, mashabiki wanakutizama na kusikiza pia, una lipi la kuambia?
Mashabiki kwanza tunawashukuru. Tunawashukuru sana. Yaani wao walitupa nguvu kubwa ambayo ilifanya hata wachezaji waone hapa kweli tunatakiwa tupambane mpaka tuweze kupata goli. Lakini nashukuru Mungu wachezaji walitulia na wakacheza mpira mzuri na tukapata ushindi. Kwa hiyo tunawaahidi waje, wasichoke. Hii timu ndo kwanza, ndo mwaka huu mwalimu niko hapa. Kwa hiyo na kujenga timu sio kujenga timu uone inacheza inaelewana, yani pattern wachezaji wanaenda sawa, sio ya msimu mmoja au misimu miwili. Kwa hiyo nafikiri wachezaji wetu wameshika haraka na wameelewana haraka jinsi wanavyozidi kuendelea. Kinachotuangusha ni majeruhi tu. Leo unaweza ukatengeneza sehemu fulani, kesho tena kubomoka. Unaona, kesho unaenda huku, kesho tena unaona kule kumeimarika, kuna bomoka kwingine. Kwa hiyo ndio hapo sasa mwalimu inabidi uwe na akili ya kutosha na ya ziada ili uweze kufanikisha mpaka timu iwe kila mechi performance iwe inasimama vile vile.
Sawa.